Hakuna mtu anayefunga ndoa au kuingia kwenye mahusiano akilenga kuvunja kiapo hicho kwa talaka. Lakini kama ilivyo katika safari ya maisha, mipango yetu mara nyingi hukumbana na changamoto zisizotarajiwa na matokeo yake mahusiano kuvunjika na wakati mwingine talaka kutolewa. Kwa mujibu wa ripoti ya Ofisi ya Kitaifa ya Takwimu nchini Kenya, angalau nyumba moja kati ya kila 18 inakumbwa na mgogoro wa kuvunjika kwa ndoa au kutengana na mwenzi wao. Ongezeko la asilimia 16.5 katika visa hivi katika kipindi cha muongo mmoja ni kiashiria cha kina cha mabadiliko katika mahusiano ya kimapenzi. Lakini ni nini hasa kinachochangia kuvunjika kwa ndoa na mahusiano ya kimapenzi?
Kitu cha kwanza kuna subra. Kitu cha pili, wavulana wetu wa sasa sio kwa vibaya, lakini wengi wengi wetu wa ndugu zetu hawapendi kufanya kazi, wangoja mama kila kitu mama. Huenda mkapata watoto, mtaangalia vipi watoto kama hawatofanya kazi? Na wale wanaofanya kazi pia wakishapata kitu kidogo, yani kibarikiwa kidogo, anakuwa na side chick nje. Wakati akiwa na side chick nje, mke nyumbani anadharauliwa.
Vijana kabla hawajaingia katika ndoa wameingia katika mitandao sana, na katika mitandao kuna channel tofauti tofauti, tuseme wanandoa ambao wanaonesha ndoa zao kwa upande wa furaha. Sasa vijana wengi kabla hawajaingia katika ndoa, matarajio yao katika ndoa ni makubwa kiasi cha kwamba wanajua tu katika ndoa ni mambo ya furaha. Sasa ikitokea jambo la msukosuko katika ndoa, jambo kidogo, ndo unapata kunatokea mtafaruku.
Ni swali linalozua mjadala miongoni mwa wataalamu na jamii kwa ujumla. Je, ni kutokuelewana, kutokuwa na mawasiliano mazuri, au labda shinikizo la kijamii na kiuchumi?
Maisha ya sasa ni tofauti sana kama karne za zamani. Zamani ilikuwa ni mtoto wa kiume ndio jamii inamwendelesha kimasomo, inamwendeleza kijamii. Lakini kwa sasa watoto wa kike pia wanaendelezwa, wanakuzwa kielimu, wanakuzwa na wao pia wanakuwa na makazi yao. Kwa hivyo hawa watu wawili vijana wakiingia kwenye ndoa, inakuwa wote wawili wanachangia katika kukuza ile ndoa pamoja, haswa kifedha. Hapo ndipo ambapo sasa inakuwa vigumu kumweka mtoto wa kike chini ya amri ya yule mume itakavyokuwa vyovyote.
Wataalamu wamependekeza suluhisho mbalimbali kama vile kuanzishwa kwa mafunzo ya ndoa, ikiwemo ushauri kabla ya ndoa kwa vijana. Hatua hii inalenga kuimarisha ndoa zenye mafanikio na za kudumu na kwa matumaini ya kupunguza kesi za talaka.
Sasa ikiwa sababu ni kuwa watu hawaifahamu ndoa, basi suluhisho lako ni watu waisome ndoa na waijue ndoa kabla ya ndoa, kama wanavyofanya baadhi ya nchi nyingine. Hata ikiwezekana kuwe kwenye mafundisho, baadaye kutolewe shahada, iwe yoyote anayeposa leo asipoleta shahada kwa mfano ya upimaji afya yake, labda ukimwi, sheria za nchi nyingine, asipoleta shahada ya kuwa yeye amesomea, amepata hata kama ni session 3, 4, 5 kuhusu masala ya ndoa, labda awe hatapewa mke. Tukiweka hayo tutaweza kufaulu